Michezo ni mingi sana hapa Tanzania.
Touch, pull.
Remember to breathe. Continue kick out.
Michezo hii hata hapa kwetu Tanzania inafanyika vizuri sana. Michezo ni mingi sana hapa Tanzania ambayo watu wanaifuatilia, lakini leo tumeamua kuleta mchezo mwingine ambao ni tofauti kabisa, ambao watu wengi wamekuwa wakiuona unachezwa hasa Ulaya na mataifa mengine, lakini kumbe michezo hii hata hapa kwetu Tanzania inafanyika vizuri sana. Katika tembea tembea zetu tumetembea mpaka maeneo ya Upanga. Tuko na brother hapa, atajitambulisha majina yake, alafu atatuambia yeye anahusika kwenye mchezo gani. Mimi naitwa PJ Alagwa. Kaka, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Obed Damas. Mi ni mwalimu wa mchezo wa kuogelea, pia ni mwogeleaji wa Masters katika timu ya Champion Rise.
Tunapozungumzia mchezo wa kuogelea au swimming, eh?
Yes.
Huu mchezo kwa wewe unaupa nafasi kiasi gani? Kwa sababu tunazoea watu wengi wanajua mpira na michezo mingine mingine. Huu kwa wewe kama mwalimu unaupa nafasi kama namba ngapi kwa Tanzania?
Kwa Tanzania siupi nafasi kubwa sana kwa sababu huu mchezo kama umejitenga fulani, unaonekana ni watu wa matajiri tu basi, kwa sababu watu wenye hali ya chini hawashiriki sana, tofauti na mpira. Umeona wako wengi wanaoshiriki. Pia serikali haijachukulia serious kama ilivyokuwa mpira. Ingekuwa chukuliwa serious kama mpira, basi ingekuwa ina nafasi kubwa sana.
Yaani kwa kifupi unatuambia huu ni mchezo wa kishua.
Huu ni mchezo unaonekana ni wa matajiri sana kwa sababu kila kitu ni gharama, madarasa gharama, vifaa gharama, umeona. Lakini kwamba inawezekana, sio kwamba inawezekana labda Watanzania na wenye hali ya chini kushiriki, inawezekana, ila shida ni serikali imeuweka nyuma kidogo, tofauti na mpira.
Aha. Hivi katika huu mchezo kuna kuwaga na timu eh? Kuna timu eh?
Ya, kwenye mchezo kuna timu zipo, timu nyingi ikiwepo timu yangu mimi ambayo ni Train to Gain, kuna Taris, kuna Champion Rise, kuna Bluefins, Da Swimming Club, kuna FK Blue Marine, kuna Mwanza, kuna Samilo, kuna Arusha. Timu zipo nyingi sana.
Hebu tuambie kwa haraka haraka, mtu kama mimi hapa ambaye ndo nimesikia huu mchezo, unaonaga swimming pool tu watu wanaogelea. Nikitaka kujiunga nahitajika kuwa na sifa gani haswa?
Kujiunga ni hahitaji sifa yoyote. Kwanza kikubwa lazima ujue kuogelea, unaona, ili kujiunga kwenye klabu. Pia kama hutakuwa hujui kuogelea, basi utaanza kujifunza mpaka utapofika level ya mashindano.
Aha, na kwenye kufundishwa hapa kuna gharama yoyote labda?
Kwenye kufundishwa kuna gharama. Gharama zinategemeana na klabu ambayo umeenda, kwa sababu kila klabu ina charges zake, ina gharama zake ambazo wanacharge.
Okay. Mtazamaji, kuna utata fulani uliwahi kutokea mitaa ya Coco Beach kuhusiana na watu wanaofundisha watu kuogelea hasa pale baharini. Kulikuwa kuna kashfa na kuonekana kama kuna uchafu fulani unaendelea pale. Wewe kama mwalimu na najua unafundisha watu, unazungumziaje mambo kama haya ambayo huwa yanajitokeza na kuchafua sifa kama hizi za mchezo wa kuogelea?
Kwa swala kama hili nazungumzia pia, na kwanza nakemea, ni sio jambo zuri, kwa sababu hauwezi kufundishwa na mtu ambaye yeye mwenyewe hajui kuogelea. Kufundishwa kunahitaji utaalamu, umeona. Kuna vifaa special vya kufundishia, umeona. Hahitaji kushika mwili wa mtu ili uweze kumfundisha. Kule kinachofanyika kwa bichi ni uchafu ambao pia unatuweka nyuma sana sisi. Pia tunachukuliwa poa kama wale wa Coco Beach. Mtu akisikia unafundisha kuogelea anasema, "Ah, nyinyi ndio wale wa Coco Beach." Hicho kitu kinatuharibia sana.
Bana, kule Coco Beach tulisikia kwamba watu wanawachukua wale wanawafundisha, wanawapeleka katikati kule, afu akifika kule anakuambia hapa bana, mimi nakuacha ufe au unipe kitu, unipe mzigo. We katika kufundisha kwako hujawahi kutana na mtu anatoa tahadhari kwenye mambo kama hayo kwamba bana kunishika au kunitisha au nini?
Nimekutana nao na wameniambia kwamba Coco Beach kuko na hivi, kwamba haichotegemea kwamba na mimi nitakuwa kama hivyo, lakini nikaambia mimi nafanya professional na vyeti, nimefanya course pia na ofisi ambayo ipo inanifahamu. Chama cha kocha Tanzania nafahamika, umeona. Kwa hiyo Pindi ninapofanyia mtu kibaya, kwa kuna namna kunipata mimi, umeona, kunipata kwa sababu kunipo kwenye ofisi, serikali inatambua.
Kwa hivyo wewe ni professional kabisa wa mambo ya swimming.
Yes, ni professional na nina vyeti pia ni mwogeleaji wa masters.
Mimi ndo mara ya kwanza nasikia kuna professional ya mambo ya swimming. Lakini unaonaje soko limekaaje kwa ajira kwa vijana nini?
Kwa ajira kwa vijana soko liko vizuri. Soko liko vizuri sana.
Maana huku kwenyewe tumekuja ni ushuani, unajua mambo mazuri.
Yeah, soko liko vizuri.
Tuje sasa kwa wanafunzi wako ambao unawafundisha, ni watu wa umri gani ambao umewafundisha wengi?
Kwa umri, kwa hapa ofisini Train to Gain tunaanza kufundisha kuanzia umri wa miaka 4 na kuendelea. Kwa mimi nafundisha kuanzia miaka 4 mpaka watu wazima nafundisha. Level zote nafundisha.
Mimi nikijiunga na kuanza unifundishe sasa kuogelea, usalama wangu napokuwa kwenye maji na kuwaje na uhakika na usalama wangu pale unaponifundisha, sitokunywa maji au kukitokea shida yoyote unaniokoaje pale?
Swala la kunywa maji katika mchezo lipo, hata yule advanced swimmer anaweza kunywa maji bahati mbaya na akaendelea, ila kwa beginner kunywa maji pia inawezekana, lakini kwamba kuna tahadhari ambayo nitakupa. Hawezi kwanza kunywa maji kwa sababu kwa beginners wote siwezi kufundisha kwenye kina kirefu, hapana. Nitakufundisha kwenye kina ambacho wewe unasimama pia upo comfortable.
Okay. Hebu tuangalie ma swimming pool ya hapa Tanzania ambayo mimi nafahamu watu maarufu maarufu wanaenda. Tunaona kama vile kuna wadada nini nini. Hilo nalo nalionaje kwamba swimming imekaa kama vile ya kidada sana?
Hapana, sioni kama miaka kidada ipo kwa wote, ila kwamba tu ni gharama. Serikali ingejitahidi kama ingetengeneza swimming pool kwa ajili ya watu wa hali ya chini na ikaajiri walimu kwa ajili ya kufundisha watu wa chini ili waweze kumudu, maana ni gharama, waweze kumudu iwe nafuu zaidi, ingekuwa nafuu sana.
Kwanza tunazungumza, umetaja gharama, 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 umerudia mara nyingi kutaja. Hebu tutofautishe hapa. Kuna gharama ya mtu kuja kufanya swimming, mimi nataka kuja kuogelea, sijui wala nini, lakini na hela yangu nataka niogelee.
Ndio, ndio.
Gharama yake hiyo ipoje? Na gharama nyingine ni umeizungumzia kuhusu gharama ya watu kufundishwa na kujua. Hebu tuambie tofauti na hizo gharama zimekaaje?
Kwanza gharama nyingi kwa watu ambao wanamiliki swimming pool nyingi inakuwa watu wazima wanalipa shilingi 10,000, 7,000, watoto 5,000, 3,000, kitu kama hicho. Ila sasa kama ingewezekana, umeona kwamba hata watu wazima wangelipa shilingi 5,000, 3,000 ingekuwa poa zaidi. Ila sasa gharama nyingine ni mwalimu yani kufundisha na mwalimu, hiyo pia ni gharama. Kwa mfano labda darasa moja ni inagharimu hela nyingi sana, umeona. Ila serikali ikitia nguvu kwamba kuna uwezekano wakalipo walimu tukawa tunafundisha, umeona, kwa sababu ukiangalia shule nyingi za Academy International zina ma swimming pool chache ambazo hazina, na nyingine ambazo hawana wanatafuta swimming pool kufanya tu madarasa ya shuleni. Ila ukiangalia shule labda za serikali hizi hakuna na hawazingatii.
Mzee, kumiliki swimming pool kama hii hapa nyuma yetu ni gharama sana.
Of course ni gharama kwa sababu inatumia umeme, kwa sababu ya filter, dawa pia ni gharama, kwa lazima iwe hivyo. Kwa serikali inabidi kwamba ikitengeneza swimming pool za serikali ambazo kubwa na ikaweka walimu, itakuwa vizuri zaidi, itasaidia pia kufundishwa na watu wengine wa hali ya chini waweze kujua kuogelea. Hata kama sio kushindana, kujua kuogelea pia ni jambo zuri sana kiusalama na kiafya.
Mi pale kwangu mtazamaji, nataka niweke swimming. Hebu niambie kwa haraka haraka, yani swimming hii hapa kubwa sana, hii kubwa sana, inaweza ikamaliza kiwanja changu chote. Kidogo tu cha mimi kuogelea na familia kidogo, inaweza ikagharimu kama bei gani yani? Kwa haraka haraka tu ukikisia.
Hapana, kwa haraka haraka nikisie mamilioni mzee.
Milioni. Na akitokea mtu anahitaji labda umpe ushauri kuhusu swimming pool nyumbani kwake, unafanya kazi kama hizo?
Naweza kumshauri atengeneze swimming pool nyumbani kwake, kwa sababu kama ataweza kutengeneza swimming pool nyumbani kwake anaweza kuingiza kiasi kingi cha pesa
Aha, kwa hivyo kumbe naweza nikawa na swimming nyumbani kwangu alafu bado nikalitumia kama biashara.
ni kabisa.
Okay.
Na hauhitaji swimming pool kubwa sana. Ukiwa na swimming pool la mita 20 10, sio pana sana, tuje mbamba, unaingiza hela mzee.
Wakati unazungumza pia umetaja madawa ya maji haya. Tunafahamu maji watu kwenye swimming pool watu wanakuwa wanaingia wengi wengi. Haya madawa kazi yake huwa ni nini hasa?
Dawa ambazo zinawekwa humu ni kuna Chlorine, kuna pH ambayo kazi yake kwamba wewe kama mfano mtu anakuja mwingine na vipele labda sehemu zake za siri au mwilini, umeona kwamba anaingia kuogelea, hawezi kuniambukiza. Umeona dawa ndo kazi ya kuzuia, hawezi kuniambukiza. Labda mtu unajua kuna uchafu mwingi unajua ambao kila mtu anao, kwamba hawezi kuambukizwa. Hata kunywa maji yale hauwezi kwenda kuharisha au tumbo ikakuuma.
Bado tuko Training to Gain, tunaenda kuangalia vifaa ambavyo vinatumika wakati tunajifunza namna ya kuogelea vizuri na kwa usalama zaidi. Tuko na mtaalamu ambaye ndio kocha na atatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na vifaa hivi.
Kwa mfano hii inaitwa noodle na hii ni kickboard. Kwa kama umekutana na mwanafunzi muoga sana, umeona ni muoga sana na unahitajika kumshika. Sasa kwa sababu unafundisha professional tofauti na Coco Beach, hautaweza kumshika. Kwa hii utaweka hapa kiunoni kwa huyo mwanafunzi wako, haijalishi wa kiume au wa kike, na hii ataishika. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshika hii kickboard, yeye mwili umenyoka kwenye maji, kwamba lengo lako linakuwa limetimia, kwamba mwili unyoke. Kwa kadri unavyozidi kuzoea unapunguza vifaa. Sawa.
Aha.
Kwa akishaweza ku float mwenyewe bila vifaa, ndo darasa linaanza, unaweza kuendelea darasa lako.
Kwa hiyo unatuambia kwamba wakati mtu anaogelea mikono yake inakuwa anashika hizi
Yes, unaweza kushika hapa ukashika huku, kote ni sawa.
kama ni muoga, lakini mwalimu anakuwa anashika huku.
Yes, kama ni muoga. Yes. Kitu kingine kwamba hii ni kifaa pia kinatumika, haijalishi kwamba beginner au sio beginner, mpaka advance unatumia, kwamba katika programu yako ya kuwafundisha wanafunzi wako unashika hii kickboard, wanakuwa wanatumia miguu peke yake. Unaona?
Okay.
Pia kuna kifaa chingine ambacho ni pull buoy, unaweka katikati ya miguu yako hapa, ambayo kwamba katika training inahitajika mikono ifanye kazi sana, kwa miguu anakuwa anaiburuza tu, mikono inatumika.
Inafanya kazi.
Yes. Ila kwa beginners sana sana ni hii na hii, lakini hii hapa ichagui beginner na mpaka advanced anaendelea kutumia.
Hii nimeipenda, maana watu wengi wanaogopa kuwaruhusu wapenzi wao au wake zao au waume zao kujifunza kuogelea kwa sababu ya haya mambo ya kushikana shikana. Kwa hiyo hii hapa inaepusha hilo swala. Akiwa kashika huku mwanafunzi, mwalimu anashika kule.
Yeah, inarusha. Yes, unashika huku kwa kama unamvuta unamvuta. Kama kuna maelekezo yote ambayo unampa maelekezo yote.
Okay. Na hii nyingine umesema ni kiunoni.
Yeah, hii inakaa kiunoni pia hii kwamba unaweza akashika huku baada ya kuwa huku yuko vizuri, akashika huku akawa anafanya unachokitaka wewe kumwambia.
Wewe mkononi naona una miwani hii. Hii na yenyewe ni vipi mzee?
Yes. Hii miwani ni muhimu sana katika kujifunza kuogelea, umeona, kwa sababu haya maji yana dawa. Sawa. Kwa usalama wa macho yako inabidi utumie miwani, kwa sababu maji mengine yanaweza kwenda sehemu labda wana treat vibaya, utadawa ni kali, kwa unakuwa na washo. Kwa hiyo darasa na kwa zingatia ndio tunakuwa unadili na macho yako.
Okay, lakini hii miwani nikiivaa manake ndani ya maji pia naweza kuona kinachoendelea.
Unafungua macho na unaona clear mpaka baharini.
Kwa sababu mida yote ambayo mimi nimewahi kuingia kwenye maji huwa nafunga macho, sijawahi kuona ndani ya maji kule mimi mwenyewe panapoje.
Pole. Sababu unahitaji ufungue macho ujue unaelekea wapi. Umeona.
Okay.
Pia vile vile kwamba inaweza tokea chochote kwenye maji, kijani kaingia machoni kwa kikakuharibia darasa lako.
Kwa hiyo pia inaweka usalama wa macho zaidi.
Usalama wa macho yako.
Okay. Asante sana.
Karibu.
Na hii rangi naona kwenye swimming pool nyingi zinakuwa za blue. Hii ni kwa sababu gani? Sijawahi kuona swimming pool nyekundu, sijawahi kuona swimming pool. Kwa nini swimming pool nyingi mnapendelea rangi hiyo?
Kuhusu rangi ya maji, sio kwamba maji ndio rangi hiyo, hapana. Hizo tiles chini. Tiles chini ambazo zinafanya kama maji yaonekane kama ni ya blue. Kiasi ya blue.
Okay. Turudi kwenye darasa. Darasa linaweza likachukua muda gani mpaka mtu anasema huyu mtu amemaliza kujifunza kuogelea na anaweza kuogelea? Linachukua muda gani?
Kwa mtu mzima darasa linachukua kama masaa 20 hivi.
Masaa 20.
Masaa 20 ya kila darasa, ina maana hapo kama madarasa 20. Masaa 20 ya kila darasa. Ina maana kwamba kila siku akifanya lisali moja ndani ya madarasa siku 20 anakuwa anaweza kuogelea. Lakini pia inategemea na mtu na mtu, tuko tofauti. Kwa inategemea na wewe mwili wako utarespond vipi kwenye maji. Wengine ni waoga. Unaona? Kwa hiyo inaweza kuchukua muda zaidi.
Okay. Kwa hivyo kama mwezi mmoja mtu anakuwa amemaliza kabisa.
Kwa yes, akifanya continuous mara kwa mara, unaona. Na pia wewe ndani ya mwezi mmoja huu itategemea na mwili wake utarespond vipi kwenye maji, kwa sababu wengine ni waoga, umeona, mwingine ni Yaani na muoga sana, mwingine anakaza mwili, kwa hiyo inategemea.
Okay. Leo tunaanza hivi, naamini kwamba tutaendelea kupata vitu vingi zaidi kutoka kwako.
Yes.
Tumalizie sasa, mtu akikuhitaji kuweza kuwasiliana na wewe, ushauri au kutamani kuweza kuanza darasa.
Mtu akinihitaji, namba zangu ni 0716 13 0705. Pia natumia Instagram Coach Obedi. Coach Obedi, C O
Tupe spelling zako.
Coach underscore Obedi, OBED. Pia natumia TikTok na account yangu inaitwa Jifunze Kuogelea. Unaweza kunifollow ukajifunza vitu vingi sana. Pia kama kuna unanihitaji nije kufundisha, una swimming pool unahitaji nije kufundisha, inawezekana. Tunawasiliana na kuja na kufundisha nyumbani kwako, au kama hauna swimming pool unaweza kufika ofisini kwetu Train to Gain.
Umesema 07?
07 16 13 07 05.
Okay, mtazamaji, leo ni mwanzo tu, tumeanza na kocha Obedi, lakini naamini kwamba utakuwa na vitu vingi ambavyo vitaendelea kutoka kwa kocha Obedi kuhusiana na mambo ya swimming. Utapata tips nyingi sana kutoka kwa kocha Obedi. Kikubwa tu si tukuombe usubscribe hapo, na umeona namba ya kocha Obedi hapo, ichukue afu wasiliana naye. Mimi naitwa PJ, hii ni RFK Media.